Kwa hiyo hata hii mikopo ambayo inatakiwa kutoka katika halmashauri kwa ajili ya vijana, vikundi maalum au tenda zozote zile ambazo zinatakiwa kupewa vikundi maalum, nyie bado hamjawahi kuvipata.
Yaani naomba niseme, ndio maana nasema sisi kwa upande wetu mkopo huu umeombwa tangu mwaka juzi mpaka leo hii hakuna kitu. Ukienda anakwambia bado hatujajadili, hatujapitisha. Sasa hili swala kwa kweli si hatujalipenda. Naomba niongee yani hiyo kwa uwazi. Mimi kama kidole upande wangu, mwenyekiti wa chama cha albino wilaya Kinondoni, pamoja na wanachama wangu na wajumbe na kamati, hatujapenda mfumo huu wa usumbufu. Na tunauliza manispaa kwa sababu ndio wahusika wakuu, kwa sababu hata ukiangalia tulivyokuwa tumetengeneza mazingira ya kuandaa usajili, processes zimekwenda vizuri na usajili tumepata, lakini ngoma inakuja pale kwenye mkopo. Kwa hiyo cheti cha usajili unacho, lakini mkopo huna, tunazidi kuzungushwa. Hilo ni tatizo.
Kwa hiyo sehemu za kufuatilia ndio hizo zinazowarudisha nyuma.
Kwa sababu kama tunasema kwamba manispaa inatakiwa isimamie vizuri ya kuhusiana na masuala, kwanza kata yenyewe wanatakiwa watusimamie vizuri, kwa sababu kwanza ushasikia watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ina maana tunahitaji kupata upendeleo wa kuweza kupewa msaada wa kuweza kufikia ile mikopo iweze kwa wakati yani. Lakini kama kata hawajui, ina maana hilo wanaona kwamba sisi tunakwenda kukopa, tunaandika labda zile proposal zetu, lakini tatizo ni kuzitendea kazi kwa wakati.
Nirudi kwa vijana wenzangu hapa. Je, katika mmesema bado hamjaajiriwa. Je, katika sehemu mnazoishi mmejaribu kujihusisha pamoja na vijana wenzenu kuunda vikundi, mkajaribu kwenda kuomba mkopo na mkakosa?
Ndiyo, mi kama mimi napoishi na kikundi pale nyumbani kwetu tumeshawahi kwenda kuomba mkopo, lakini mpaka sasa hivi tunavyokuambia huu mwezi wa 7 hatujapata mkopo.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Kijitonyama. Yeah.
Kijitonyama kubwa lakini semeni.
Naishi Kijitonyama mtaa kwa Walimaua pale opposite na police post.
Sawa. Kwako Faraji?
Mimi nadhani bwana tatizo lipo huko huko manispaa au watu ambao wanahusika na mikopo. Maana mi nishajiandikisha, nishatengeneza kikundi tena sio kimoja, viwili, lakini mpaka sasa hivi sijaona mafanikio yote, sijaona kwamba labda hiyo mikopo inatusaidia au inakuwaje. Ndio hapo nashindwa kuelewa kwamba kuna tatizo gani linapelekea mpaka sasa hivi hatujapewa mikopo, na muda unaenda, miaka zaidi ya miwili imeisha, lakini tunaaso, tunahangaika kwenye jua, tunazunguka, tunaenda pale ofisini, mtu anakuambia bado, anakuzungusha na kuzidi kukupa njia nyingi, sijui maswali kibao. Hapo ndo sijaelewa kwamba kuna tatizo gani.
Au fani mlizosomea kuna changamoto ambazo mnaweza mkazifesi kutokana na kazi yoyote, kwa sababu fursa zipo nyingi katika jamii. Je, kuna fursa ambazo zinakuwa ni changamoto kwenu wenyewe kujiunga nazo au inakuwaje?
Hata kama mimi na kazi na shida na kazi hapa sina kazi, lakini ikitokea hata kazi ipo, kimfano labda maximum kazi ya mashineni. Kazi ya mashineni muda wote mtu unakaa ndani ya joto, unapigwa na moto muda wote. Kwa hiyo ile kazi mimi kama mlemavu wa ngozi albinism siwezi kuifanya. Ni kazi ambayo haiendani na mimi na ngozi yangu na siwezi kuhimili. Hiyo la kwanza dadangu. Labda kazi ya pili, kimfano kama mchana sasa hivi nikiwa labda na shida na kufanya kazi, nimepata labda kazi ya fundi ujenzi. Mimi siwezi nikajenga kitu hata kama naweza kujenga au kupaka rangi sehemu. Siwezi nikajenga kwa sababu gani dadangu? Maana ile kazi ni muda wote nakaa katika jua kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Kwa hiyo inanikosti mimi kutokana na maumbile yangu ya ngozi kushindwa kufanya kazi kama hiyo.
Na wewe fani yako ni nini hasa ambayo unatafutia kazi?
Mimi dada yangu nimesoma hotel management. Nimesoma hotel management na namshukuru Mwenyezi Mungu na vyeti vyangu, lakini napambana kutafuta ajira, lakini nimezunguka sehemu nyingi nikaambiwa bado kwa sasa ajira ni ngumu, ila ikiwa tayari nitapigiwa simu nianze kazi. Ila kwa mimi nimesomea kozi ya hotel management na vyeti vyangu ninavyo, hata sasa hivi ninavyo pia.
Je, huoni kama ni fursa, kwa sababu hotel management sio lazima hadi hotelini? Je, huoni kama ni fursa ukajiajiri wewe mwenyewe, aidha ukatafuta mtaji ukaweza kumwajiri mtu kwa ajili ya kupika, then wewe ukamanage hiyo activity yako?
Upo sahihi sana dadangu, ni kweli naweza nikajiajiri mwenyewe, lakini je, problems ni nini? Wahenga wanasema mtaka cha mvunguni sharti uiname. Uweze ukawa unataka kufanya kazi wakati hauna kianzio hata cha kazi. Napenda nijiajiri lakini sina kianzilishi cha kazi. Ili nijiajiri mwenyewe lazima niwe na pesa.
Niajiri watu au nijiajiri mwenyewe? Sasa pesa sina, nitafanyaje dadangu? Lazima nikae nyumbani.
Mary, bila shaka nafikiri tunajifunza vitu vingi sana juu ya changamoto na mambo makubwa ambayo wanapitia ndugu zetu hawa.
Ila samahani, tatizo kubwa labda tuseme, hebu tuangalie wilaya ya Temeke na Ilala. Temeke na Ilala wenzetu wanafanya vizuri. Kwa mfano watu wa Temeke, walemavu wa Temeke na Ilala, ukienda kuomba mkopo kwa wakati utapata. Kwa mfano wenzetu waliomba bajaji, wote waliokuwa wameomba bajaji wamepata kwa wakati.
Kwa nini mwenyekiti sasa hapa lazima kutakuwa kuna sababu kwa nini wao wapewe kipaumbele zaidi ya nyie Kinondoni?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua mimi niseme hizi wilaya zinatofautiana katika utendaji.
Mkoa ni ule ule, lakini mwenyekiti.
Ni kweli mkoa ule ule, labda monitoring ya watu ambao wanaangalia hiyo mikopo, kama tunaangalia wanatembea kwenye wilaya zote, wanaweza kuangalia na kuweza kujua kwamba je, huku kuna wastani wa watu kiasi gani watu wenye ulemavu wameweza kupata, na huku kuna watu, yani katika kila wilaya inatakiwa watu kuwe na timu ya kuweza kutembelea, kwa sababu Temeke haiwezekani wafanye vizuri. Tena waliomba kila, kwa mfano walikuwa watu vikundi vya watu wamekuwa watu 5, na kila mtu aliomba bajaji alipata, na mpaka sasa hivi watu wako barabarani.
Mwenyekiti, kwa hiyo wao watu wanaokuja kutembea juu ya kuangalia taratibu zinazoendelea sasa kwenye hivi vyama si wapo na huko wenyewe Kinondoni kama walipo Temeke?
Sasa tatizo linalokuja ndio maana tunasema, mimi niseme tu bado nalia na utendaji wa Kinondoni. Sawa. Kwa sababu kama Temeke, make watu wengi wenye ulemavu sasa hivi waliokopo feri, wenye bajaji ujue wamepewa mikopo kwenye wilaya zao kama Temeke na Ilala. Na watu wa kwanza kabisa kuomba mkopo wa bajaji walikuwa albino wenzetu, na walisema kwamba watu endesha, lakini uzuri wale ilikuwa ndio kipimo cha kwanza, kwa sababu walitoka pale ndani pale nafikiri MT Depo pale Boali ya nani kule serikali cha ng'ombe, walitoka na bajaji. Uzuri yule bwana mmoja alikuwa anaendesha bajaji na alitoka nao mpaka ofisini, na ile ikawapa moyo kwamba watu wanaweza. Sawa, ndio mpaka wakapewa bajaji moja. Tena wao waliomba moja, lakini kumbe ilikuwa ni fursa ya kuomba bajaji tano. Walipoomba wakafungua nafasi kwa watu wenye ulemavu wengine, mpaka sasa hivi vikundi zaidi hata ya 10 na ni zaidi hata tuseme 20 vishapewa bajaji. Unajua tuseme yani kama ubinafsi naomba uondoke, kwa sababu hivi ukishakuwa mbinafsi hujui huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo naomba wale wote wenye mamlaka wanaohusika waliopewa ubinafsi waweke pembeni wafanye kazi, kwa sababu hata sera ya mheshimiwa alisema hapa kazi. Kwa hiyo tusifanye kazi huku chini afu watu wakawa wanafanya kuvuruga, kwa sababu ni kama wanavunja heshima ya mheshimiwa rais. Kwa sababu kama yeye na kamati yake wameweza kufanya kazi na inaonekana katika Tanzania. Ukiangalia sekta mbalimbali zimeweza kufanyiwa kazi, na aliongea kwenye wakati kwenye kampeni, wengi walichukulia siasa, lakini ukweli bwana kazi anaifanya. Uongo tuache kuongopa vitu vingi. Kwa mfano hata kufufua reli zile za kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Moshi, ile ilikuwa history. Kujenga hizi njia zilikuwa story. Naona kununua mfano kama meli hizi zimetengenezwa meli, mimi nimejaribu kufuatilia, nimekuta kuna meli zinakarabatiwa na kuna meli zinatengenezwa. Sawa, na kununua ndege. Hivi mimi niulize, Tanzania ilikuwa inashindwa nini kununua ndege? Mpaka mheshimiwa huyu anakuja kununua ndege kibao. Ina maana hela ipo, lakini watu walikuwa wanashindwa kutekeleza. Sasa tuache mambo ya siasa, tufanye kazi.
Bila shaka ni wito huo wa mwenyekiti huyo wa chama hichi cha watu wenye ulemavu kupitia hapa Kinondoni. Wito wako ni upi na rai yako kwa ujumla kwa uongozi?
Mimi bwana, kwa la mwisho ambao napenda kutoa rai na wito hapa, napenda mamoja kumzungumzia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Jiji wa Dar es Salaam RC Paul Makonda. Changamoto ambayo tunayo watu wenye ulemavu kwa rika zote ni changamoto ya usafiri. Blaza, unapoenda pale mwendokasi yoyote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakumbuka mwaka jana wakati tupo katika ukumbi wa Diamond Jubilee Hall alizungumza kwamba kila gari la mwendokasi, yale magari ya mwendokasi yale, walemavu aina yoyote kuingia mule ni free, yani bila kufanya in charge yoyote, bila kutoa nauli ya aina yoyote. Lakini leo hii mlemavu wote anapoingia katika mwendokasi, mlemavu anasukumwa, mlemavu ananyanyaswa, mlemavu anatolewa maneno ya buguza. Mimi binafsi nishakubalaswa katika kituo cha mwendokasi.
Balaswa?
Kubalaswa na wale maskari wa pale, kufukuzwa katika kituo cha mwendokasi. Nakumbuka ni kwa Manzese kupanda mwendokasi nende Kimara. Ni wananiambia toa hela, toa hela. Nikamwambia jamani, sio mimi. Maneno yametolewa na mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam RC Paul Makonda. Amesema walemavu kwenye mwendokasi tuingie bure, haijalishi walemavu wana magari. Sasa wao wanasemaje? Mlemavu ambaye wanamsemea wao sasa ni mlemavu wa viungo. Sasa mimi nauliza, mlemavu wa viungo, je, mimi albino, mlemavu wa ngozi sitambuliki kikatiba, mimi sio mlemavu?
Na sera ni moja, ni watu walemavu. Mlemavu aina yoyote anatakiwa apende katika mwendokasi bure, lakini wale wanachukulia kigezo kwamba mlemavu mpaka awe mlemavu wa viungo, si mlemavu wa ngozi. Sasa hiyo ni changamoto, lakini mimi siwalaumu watu wa mwendokasi, namlaumu mkuu wa mkoa kwamba hajashikilia yale mazungumzo yake, afuatilie. Naomba mheshimiwa mkuu wa mkoa afuatilie ile sheria yake kwamba katika usafiri mlemavu aina yoyote asichajiwe. Hiyo ni changamoto kwa mkuu wa mkoa. Hilo la kwanza, na la pili, mkuu wa mkoa afanye research katika mkoa wake, kuna walemavu aina gani ama walemavu wangapi, na katika au walemavu wana mahitaji ya namna gani wanakosa. Je, katika sheria ya walemavu ama haya makampuni, mashirika ama makampuni ya watu binafsi imeajiri walemavu kwa namna moja ama nyingine? Mimi sikufichi brother, walemavu wengi tunakaa hatuna ajira, lakini sio walemavu wengi hatujasoma. Walemavu wengi tumesoma, tuna vyeti vyetu, lakini tunakaa tu nyumbani. Sheria mkuu wa mkoa haifati, aendi kila shirika, kila kampuni kuangalia, je, walemavu hawapo? Yaani mimi naamini katika kila kampuni ambayo imeanzishwa, mahoteli hayo sijui manini, hamna walemavu. Mimi naamini 100% hamna walemavu mle. Ila sheria fuatilii mkuu wa mkoa.
Katika swala la elimu, hili tatizo limekuwa ni muda mrefu, kwa sababu hata kipindi kile sisi tulikuwa tena mbaya zaidi sisi nafasi ya kusoma kipindi kile alikuwepo Mwinyi, tulipewa upendeleo na Mheshimiwa Mwinyi kupewa nafasi, tulikuwa watu wawili, mimi na mwenzangu, tukawa tumesoma. Yaani Ikulu kama Ikulu ilitoa nafasi ya watu wawili. Sisi tulisoma pale cha chuo cha ufundi cha Ng'ombe. Tulisoma basic training ambayo tunakuwa tumesoma office machine mechanics ambayo ina generalize machine zote, electronics equipment, yani tuseme ni kama computer, photocopy na duplicating na electronics equipment zozote ambazo za zozote zile. Umeona? Na tulisoma masuala tulivyotoka pale tukaja tukasoma DCT Kamata pale kama ni application pa computer and PC maintenance. Sawa hiyo. Tulisomea hardware and software. Tulivyotoka hapo tukaja tukasoma Open University pale tukasoma.
Hizo fursa hizo zipo sasa hivi?
Naam?
Hizo fursa bado zipo mwenyekiti?
Hizo fursa zilitolewa kipindi cha Mwinyi wakati yupo. Lakini tuliposoma pale sisi tukajiendeleza, ndio tukaja mpaka tukaja kuishia chuo kikuu huria. Sawa hiyo. Lakini tulisoma kama IT technician, sawa hiyo. Lakini tatizo kubwa hatukuweza kupata ajira. Alafu mbaya tulichofanya, tuliweza sisi tulikuwa na uwezo mkubwa kwa sababu ilitokea nafasi moja tulienda kufanya, kuna mtu alikuwa na kampuni yake binafsi, aliweza kutuchukua kama kwa part, yani ile tunaita ile kazi ya muda mfupi tuseme, lakini alikuwa akipata kazi anatuchukua. Sasa yule alikuwa anatenda jeshini Signal Center. Sasa Signal Center ndio alikuwa akitutegemea sisi, mashine zote za Signal Center tulikuwa tunazitengeneza sisi. Umeona? Na mwanzo tulipoingia walijua kwamba hatutoweza kufanya kazi ile, lakini nafikiri moto tuliouwasha wenyewe walitukubalia, na kuna brigedia mmoja sasa hivi yuko makao makuu alitaka kutupa upendeleo tukae na special, twende tukafanye special course, tuingie tukae pale pale kwa ajili ya kitengo cha mawasiliano, lakini bahati mbaya yule akawa ametoka pale ameenda Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kule sasa sisi wametutumia. Sasa ilivyokuja Mheshimiwa Rais kwa kipindi hichi, kwa sababu raia wote sasa hivi jeshini hawafanyi kazi, na sisi tukawa ni miongoni mwa watu tuliotoka pale. Lakini mashine zote za pale ukienda pale nani makao makuu pale, ukija labda Kigamboni Navy, ukija nani Kibaha Land Force, ukija pale nani Changanyikeni, sehemu zote sisi tumefanya kazi zile. Lakini tatizo kubwa ni hilo. Wengine wachache wanaamini tunaweza, wengine hawaamini, lakini naamini jeshi kama jeshi lilitupenda kwa sababu tulikuwa tukifanya kazi wao sawa sawa na walivyotaka wao. Kwa
Mimi naamini bila shaka mtazamaji ameweza kujifunza vitu vingi sana juu ya kuona mabadiliko ambayo yalikuwepo kabla na sasa hivi. Tumalize kwa Bwana Faraji pale, wito wako na rai yako kwa serikali na uongozi kwa ujumla na jamii ni kipi?
Mi nadhani albino tukiwezeshwa tunaweza, na tupewe fursa na tupewe nafasi katika sekta zote tunaweza kufanya. Ukichukulia mimi kama mfano, mimi sio mfano, mimi mwanamuziki, lakini nimeaso, nimepitia njia nyingi nyingi, lakini sijapata nani mtu wa kunisapoti.
Kumbe unaimba Bwana Faraji, tumekukamatia hapa. Umeona kwamba tuna msanii kwenye chama chetu hichi? Unaimba muziki aina gani?
Mi naimba dancehall, music dancehall.
Danso. Kwa tunaweza tukapata hata test hapa kidogo.
Yeah, unaweza kupata tena.
Basi hamna shida, karibu mzee.
Yeah. Yeah. Naona walembo kati wamekuja celebrate, make it dance everybody, put your hands like that. Katoto kamedam shishigata gwan kalivyo flexi bata batan, nikishusha kanapandisha na ibuka juu, nikishusha kanapandisha na ibuka juu, tunajivinjali sema mambo shwari, tunafurahi kuruka na kujidai. Yeah, ni kama hivyo yani. Yeah.
Jamani, makofi kwa Bwana Faraji. Bwana, bila shaka hiki chama mmebarikiwa eh? Mna wasanii umo umo. Bila shaka wewe mwenyewe engineer. Maana yake story yako ulivyoelezea wewe unaonekana unajua vitu vyote Bwana Leonard.
Kweli mimi nafanya vitu vyote, na hata sasa kuna mkataba mmoja nilitaka na kuingia kwenye kiwanda kile ambacho wanatengeneza baskeli watu wa SIDO kule, watu wenye ulemavu. Lakini sasa tatizo moja, mkataba wao walitaka waonekane trademark ya kudesign, yani kama design engineer, walinikataa. Kwa sababu gani? Mimi niliwaambia mkiwa mmetoa nembo yenu na mimi nembo yangu zitakiwa zionane, kwamba wanasema kwamba kama ni dagi ushirikiano wa nani wa kampuni yenu na kampuni yetu zitoke nembo za kuonesha kwamba nyinyi mnatengeneza kwa kupitia kampuni hii. Sasa wao walikataa, lakini niliwaambia hizi kwa sababu walikuwa wanatengeneza baskeli za kunyonga. Nikaambia sasa hii mifumo tunatakiwa twende na wakati, na walinipa interview ya kwanza kwamba kweli unaweza, tunaomba ututengenezee mashine ambayo walikuwa na mashine fulani ilikuwa na kusaga kwa kutumia mkono, uibadilishe itumie mfumo wa umeme. Kweli niliwabadilishia na ilifanya kazi. Umeona? Baadaye tukaingia sasa mkataba wa kudesign baskeli ambazo ni za kutumia umeme kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Na nikaambia, nikawapa mchoro kiasi, nikaambia hii inawezekana kwamba tukafanya na tukatengeneza hata vile viti, kwa sababu sio watu wote wenye ulemavu wa viungo wana nguvu zile za kunyonga, wengine hawana. Kwa hiyo ile ukimtengenezea kutumia umeme itamtembeza kwanza, ataenda mbali na bila kutumia nguvu nyingi.
Mi bwana, kiukweli ukiacha mambo haya, mimi ni mchezaji, mcheza mpira.
Mcheza mpira, player namba ngapi unacheza wewe?
Yeah, mi player. Mimi nyumbani wananiita Kevin De Bruyne bwana, namba 8, Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
Yeah, midfield kisheti.
Okay. Okay. Timu gani unachezea mzee? Kimtamta.
Mimi na yani Rangers.
Challengers ipo wapi hiyo?
Ipo Sinza pale.
Sinza. Okay. Anyway, mimi na imani wadau tofauti tofauti wanakutazama. Kitu gani kifanyike sana sana kwenye maboresho ya mpira ndani ya Tanzania?
Kwanza kuandaa shule za michezo, yani sports academy, ili mchezaji awe mkubwa ama mchezaji awe kuwa mchezaji bora zaidi, ni kuanza na shule, yani sports academy. Mchezaji ambaye ataanza kujifunza toka yuko shule haitamjia sana ugumu akitoka hata sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo hii Mbwana Ally Samatta jana amesajiliwa na klabu ya Aston Villa ya ligi kuu ya nchini England. Mbwana Ally Samatta ameasos, muone kafika pale alipo Uingereza. Katoka Mbagala Market, alivyotoka Mbagala Market, hiyo ni chuo unajua, Mbagala Market pale Mbagala, chuo hicho. Alivyotoka Mbagala Market akaenda African Lion. Katoka African Lion kasajiliwa Simba Sports Club. Simba Sports Club TP Mazembe. TP Mazembe mfungaji bora mataifa ya Afrika. Mwangalie mchezaji bora wa klabu ya Afrika TP Mazembe, mwaka unakumbuka alikuwa kafunga goli 12 kipindi kile mwaka 2015. Kutoka pale akaenda kusajiliwa na KRC Genk ya nchini Ubelgiji. Leo hii katoka Genk kaenda Aston Villa. Mimi nafikiri ni mwanzo mzuri wa taifa letu. Tuna move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ila wito wangu kwa serikali kuandaa shule za michezo, Sports Academy. Lakini napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa TFF, Tanzania Football Federation, Wallace Karia, yupo vizuri katika hili, anasimamia ipasavyo.
Bila shaka mmeweza kumuona Bwana Semeni hapa ni jinsi gani anavyojua mpira kwa kuchambua, yani Mbwana Samatta alipotoka mpaka alipofikia. Kumbe bwana ni mcheza mpira, tupo pale na msanii, tupo vile vile na engineer. Mi bila shaka naomba nifunge kama ifuatavyo. Ilikuwa ni hoja tofauti tofauti na maoni tofauti tofauti ya chama hichi cha walemavu, ambapo tumeangalia ni jinsi gani aina za uongozi zinaleta fursa kwa watu wenye ulemavu.
Na tumeweza kuona changamoto gani wanazifesi katika uongozi na katika jamii, hasa katika maendeleo ya kijamii. Basi nikushukuru mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia tulipoanza hadi kufika hapa. Usisahau kutembelea chaneli yetu.